Bara. So kwa kinachoendelea ni kusimama kwa ligi kupisha mashindano ya AFCON. Usajili unaenda kufanyika. Turudi hapa kwa tathmini chache tu ya ufupi. Mmeiona timu yenu, mmeona wapinzani wenu, opponent ambao mnakabiliana nao kila itwapo leo kwenye ligi kuu ya NBC ya Tanzania Bara.
Nadhani kikubwa kama alivyoongea msemaji wa klabu, afisa habari Ali Shabani Kamwe, amesema ligi ya msimu huu sio ligi ambayo tunaifikiria. Ligi ya msimu huu ni ngumu. Usione kwamba Yanga tunashinda goli moja goli mbili, zile tano tano hazipo, tukaona kama timu yetu imeshuka kiwango. Anasema kwamba timu zimejiandaa, sisi tunaona kwa sababu msimu ukiwa unavyokwenda hela za wadhamini zinazidi kuwa nyingi na timu zinazidi kujiandaa. Yanga Afrika kama anavyosema, tulianza kwa mchezo mmoja ambao tulitoa sare na Mbeya City, lakini baada ya pale mchezo uliofuatia tumeshinda. Kiwango anavyosema baadhi ya watu wamesema kiwango kilikuwa cha chini, lakini mwisho wa siku tumeshinda michezo mitano, tumetoa sare mchezo mmoja. Kama ulivyoona Yanga Afrika, jambo la usajili, nadhani hakuna klabu ambayo haisajili na kuacha wachezaji. Mimi nadhani benchi ya ufundi limependekeza kile ambacho kimekiona kinafaa. Kama wachezaji wa kuingia wataingia, lakini mwisho wa siku michezo sita, alama 16 sio mbaya. Tumefanya vizuri katika mechi ambazo tulizocheza. Tunajipanga katika msimu wa dirisha dogo, tutaona mwalimu amekiandaa nini.
Msemaji wenu afisa habari wa Dar es Salaam Africans Ali Shabani Kamwe amesikika akiongea kwamba kama kuna mchezaji atakuwa anapatikaniwa sokoni kwa dirisha dogo, basi kutokana na ripoti ya mwalimu, kama ataona huyo mchezaji ana muhimu na anapatikaniwa sokoni, watapita naye. Na ni wazi sasa nguvu kubwa inaonyeshwa, ni wazi kwamba mnataka kumendea mendea pale Msimbazi kumpata walau Kibisa wala Mpanzu.
Kibisawala Mpanzu nadhani ana mkataba na Simba ambao mbaki miezi 6 amalizie mwaka wake mmoja. Simba na Yanga kuuzana wachezaji inakuwa changamoto sana, hata kama akibaki siku moja. Mimi naona hata tuliochukua wachezaji wao Simba wote ambao tumewachukua, hatukuchukua wachezaji hata mwenye siku moja ambaye ibaki Simba. Nina imani Simba kama watamwachia Mpanzu, watamwachia dirisha kubwa, kwa sababu unajua kabisa moja kwa moja tukimwacha la kwenda Yanga Afrika. Akija Yanga Afrika maana yake ni nini? Anakuja kuongeza moto, yaani ile Yanga itazidi kuwa ya moto, na sidhani kama wako tayari ukiona iko kitu. Lakini kama mchezaji mwenyewe atasema ana force, ataweka kitu ambacho ya mimi laini na kugeni naondoka, hivyo vinawezekana kwenye mpira, kwa sababu dirisha dogo ni mchezaji ambaye amebakisha miezi 6 ambaye hata klabu ingine anaweza kuongea nayo. Lakini nguvu ya siku katika dili hilo, manake lazima mchezaji mwenyewe alikazie sana, kwa sababu miezi 6 sio midogo. Kama Simba atasema hatuwezi kumwachia miezi 6 atakaa benchi, inawezekana kwenye mpira, kwa sababu wanajua kabisa kwamba silaha hii tukipeleka Yanga Afrika kushoto Mpanzu, kulia Pacome, kabla hujakutana nao wanaweza kula 8 hapo. Kwa hiyo moja kwa moja watakomaa sana kumwachia huyo mchezaji, lakini mchezaji akilazimisha lili, inawezekana kwenye mpira hakuna kinachoshindikana.
Leo kulikuwa kuna kikao ambacho kimeisha sio muda mrefu ya wapenzi wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club walikuwa wamekutana pale Magomeni Mpira Pesa. Lengo kubwa la kukutana kwao ni inaonyesha na majadiliano yao makubwa ni shauku ya timu yao kukosa matokeo ikiwa kwenye mashindano ya kimataifa, ikiwa kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, hususani wanapoenda kukutana kwa uwanja wa Benjamin Mkapa. So walichoazimia kwa pamoja ni wazi sasa wameazimia kufanya dua ya pamoja. Kila mwanachama wa Simba, kila shabiki wa Simba mikoani kote, hata nje ya nchi, waungane kwa pamoja kufanya dua ya pamoja kuiombea timu yao ili tu iepukane na hiki kikombe cha adhabu wanayoipitia.
Kwanza hapo Mpira Pesa ambapo amekutana ndo klabuni kwao au kuna kijiwe chao? Kwa sababu klabu ya Simba ipo Magomeni, klabu ya Simba ipo Kariakoo. Labda hapo ndugu mtangazaji unisaidie, hapo Magomeni walipokutana katika maeneo gani? Magomeni kubwa,
Wamekutana kwenye tawi la Mpira Pesa.
ina maana kuna tawi nchi ambayo inaweza kubeba Simba mzima Dar es Salaam likaweka sehemu moja. Au tuna Yanga Afrika inachukua wanachama wake na kupeleka klabuni kwenda kuongea nao. Ndio hapo unapokuja uni wa klabu ya Simba. Klabu ya Simba ndogo sana, isipokuwa hata kujipa ukubwa ule ambao au aendane nao, kwa sababu unaambii jambo la klabu linakwenda kufanywa kwenye tawi moja. Mimi najua Yanga Afrika kwa na jambo lao, mratibu wa mkoa anatangaza kikao, wanachama wote wanakutana klabuni, wanakwenda kuizungumzia Yanga kwa pamoja. Umekuja kuzungumzia dua. Dua ya Simba sasa hivi iko ngumu kwa sababu hatujui anakiombea nini. Yaani dua ya Simba hatuelewi anakiombea nini. Wataomba Mangungu ajiuzulu, aachie madaraka, wataomba timu waachiwe Mo, wataomba timu isifungwe. Kwa hiyo dua lao hatulielewi linaelekea kwenye lengo gani. Hii dua itakuwa ya nani? Kwa sababu kuna mwingine atakuwa anaomba dua Mangungu aondoke, kuna mwingine Mangungu anaomba abaki. Hawezi kuomba dua thabiti. Lazima watafute kauli moja kwanza ya kusimamia, kutakwenda kuomba dua hii wachezaji wetu wawe na kiwango au timu yetu iwe na kiwango. Lakini kama watu mnakwenda katika Kila mmoja ana lake. Kuna mmoja anataki Mangungu, mwingine amtaki huyu, afu mnakwenda kusoma dua sehemu kama hiyo. Sidhani kama utaomba dua ambalo linafanana maeneo hayo.
Inaonyesha ni wazi kama wameshaamua sasa hivi kuungana. Sasa lengo ni kuombea dua timu yao ipate matokeo mazuri. Vile vile huyu jasusi ambaye anatoa taarifa ndani kuzipeleka nje kwa wapinzani wao, na yeye Mungu amuone limkute lolote baya.
Jasusi ambaye anampa habari Ali Shaban Kamwe ili kwamba asitoe hizo habari. Sasa hiyo hata kama atasoma dua ninavyokuambia, dua ambayo inakubalika yenye umoja. Kwa sababu kama wataka kusoma dua bila kujua kumjua anamlenga nani, hapo hawezi kuwa na dua hapo. Kwanza ukisema Albadili maana yake atakiwa mfunge siku 3 au siku 7. Wameshafunga hata si wa Simba wote hizo katika hizo siku ambazo nakwambia 3 au 7, siku ambazo hazigawanyiki. Washafunga? Hawajafunga. Sasa hakuna dua namna hiyo hapo. Hapo anakwenda kuombeana ujinga tu ambao hauna mpango wote. Mimi nikwambie tu, alafu hawa watu ambao kwanza ukianza msimu hawatuambii malengo yao nini, kwa sababu Simba nyakati zao za furaha sisi kama Yanga Afrika tunazijua. Nyakati yao za furaha zinakuwa mbili tu. Wakiwa kwenye dirisha la usajili Simba wote wana furaha. Wote wana furaha. Baada ya hapo inakuja siku ya Simba Day, Simba wote wana furaha. Baada ya kutoka pale Zahama anamwambia mtu mmoja Nze Mangungu, Nze Mangungu. Sasa hili tatizo asipoliangalia litawasumbua sana. Kwa sababu ni klabu ambayo hawajui anachokiendea nini. Sisi kinachoendea tunakijua. Sisi tushasema anachukua bingwa mara 5 mfululizo. Na inawezekana kwa ligi ilivyokaa, tunachukua bingwa mara 5 mfululizo bila shida yoyote. Kwa hivi timu ambazo tunaziona wapinzani wetu, tunachukua bingwa mara 5 bila shida yoyote. Lakini haiji kwa bahati mbaya. Kujiandaa kwa timu, kujiandaa kwa viongozi, wanachama na mashabiki wanaongea lugha moja. Kwenye umoja Mungu lazima awepe maeneo haya. Lakini kama hakuna umoja, hata Mungu hawezi kupombea dua hiyo sehemu, ataachana na hapo kabisa.
Nataka useme huu umoja ambao wameuamua kukusanyika leo kuungana kwa pamoja bado haujengi na hautasaidia chochote.
Umoja ambako alivyokuambia, hamna umoja ambao mnakwenda kukilenga kitu gani. Umesema anakwenda kuombewa dua jasusi. Umesema anakwenda kuiombea dua timu yao ifanye vizuri. Ndio nilivyokuambia, kwenye umoja anatakiwa muwe na umoja, kwa sababu kuna wengine labda kuna wengine ataomba dua pale Nze Mangungu ajiuzulu, na kuna wengine hataki Mangungu ajiuzulu. Kwa hiyo hivi kuiomba dua ambayo inaofanana, dua ambayo inaofanana ile ambayo mnakubaliana, tunakwenda kuombea timu yetu, tunakubali kwamba timu yetu kwanza mbovu, sawa? Tunaomba dua na timu yetu imeyumba, imeyumba katika sehemu gani? Haina dua, tuiombee dua. Sasa wao dua lao ambao wanakwenda kuliomba la aina gani? La kiongozi, la timu mbovu. Kwanza wanakubali kwamba timu yao mbovu ndio kiongozi ndio mbovu. Kwa atakiwa wakubali. Lazima wana Simba wachague kitu kimoja wakubali. Timu yao ni mbovu au viongozi ndio wabovu.
Bado hawaamini kwamba timu yao kwamba ni mbovu, wanaamini kwamba wachezaji wao wanajituma na kujitoa. Kuna changamoto zinatokea tu za nje na wachezaji, kwa sababu ukiangalia wao ndio timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi, wao ndio timu ambayo ina create nafasi nyingi sana za magoli, lakini wanakosa na wachezaji wao wanaumia kutokana na kile ambacho wanakipitia.
Kwa hiyo wanaokosea ni wachezaji kwenye pichi. Kama kiongozi anatimiza majukumu yake yale ambayo anaona anafaa, sawa? Kwa sababu ukiona timu inafanya mazoezi vizuri, inacheza vizuri, inatengeza nafasi, sawa, haifungi magoli. Haya ni makosa ya wachezaji na benchi la ufundi. Lakini unapoenda kumzungumzia kiongozi wa juu, maana yake ni kwamba yeye kiongozi akafunga hayo magoli. Kwa watoke mbele waseme wachezaji wao wacheze vizuri, sio kiongozi. Kwa hiyo wakienda na dua kama hiyo watafanikiwa. Lakini wakienda na dua ya kiongozi na dua ya juu jasusi, dua timu mbovu, hawezi kufanikiwa.
Vitu vyote kama wamevijumuisha kwa pamoja, huoni kama wanaenda kushinda sasa, kwa sababu wanaamini hata uwanja wa Benjamin Mkapa ni kama umechezewa, maana uwanja wa Benjamin Mkapa ulitengenezwa kwa minajili ya Simba alipokuwa wanashuka airport, walikuwa wanapishana na Rais hayati Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ndo akajitoa kwa ajili ya kujenga uwanja wa Benjamin Mkapa ule ambao tunauona sasa hivi na kushuhudia timu mbalimbali zikiutumia kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu pamoja na hata riadha, muda mwingine waga zinafanyikaga pale.
Kwani Simba uwanja wao nyumbani wa mashindano ya NBC ni uwanja gani ambao wameuchagua moja kwa moja? Si Meja Jenerali Isamuhyo, si ndio ameshinda kwenda Mbeya City? Kwa nini Azam asapeleke kule kwenye Meja Jenerali Isamuhyo? Ni timu ambayo inatapatapa. Ukiwa unatapatapa inakuwa changamoto sana. Yaani kutapatapa kuna shida. Yaani sasa hivi Simba ni kama kuna nguo fulani si nyumbani tunaita kagulo. Kagulo. Huku katika lugha ambayo kila wanajua inaitwa underskirt, unajua?
Gagulo.
Inabana tumboni lakini huku chini imefanyaje? Imeachia. Yaani shida yao hawajajua iko wapi. Kwa hiyo kama hawajatafuta shida hiyo bila kujua kwamba wanavaa nguo juu inabana chini huku imefanyaje? Inaachia. Watapata tabu sana. Watapata tabu sana. Hawajajua shida yao ni wapi. Mpaka watafuta wapate shida yao ni wapi. Mara wamekuja kwenye katiba yao, mara wamekuja huku, wamefanya hivi. Yaani inatakiwa wao Waangalie mzizi hasa ambao unawasumbua, ambao Yanga wanatufanya sisi tule bata, tunywe maziwa, tule vitu vitamu. Shida yao iko wapi? Wakiipata shida yao iko wapi? Sisi tayari ubingwa tushachukua mara 10, wanaanza kutufukuza.
Kuna chapisho ambalo amelitoa msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally likionyesha kwamba inaonyesha ni wazi muda huu anashambuliwa sana Jonathan Sowah, ili mradi tu afungiwe, ili mradi msikutane naye mwezi wa tatu, ili kumuondoa kwenye reli kabisa, maana Jonathan Sowah ni mshambuliaji hatari. Lakini mmeanza kampeni yenu ya kuonesha kwamba yeye kama ni mtovu wa nidhamu, ili mradi tu akutane na adhabu.
Mimi naomba mkamuulize kwanza huyo Ahmed Ally. Muda Sowah anamchukua, kila mmoja anajua Sowah ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kufunga magoli. Lakini moja ya tabia ambayo hata viongozi wa Yanga wao waliiona binafsi ilikuwa ni hiyo tabia ya kwamba kuacha mpira kwenda kucheza rafu ambazo zisizokuwa na maana. Sije mkaenda kumuuliza, je, hao waandishi au watu wa Yanga wanaosharedia iko kitendo amekifanya hajakifanya? Kama amekifanya ni sahihi kufungiwa. Sile kiyoto amekifanya kitendo ambacho cha kiungwana, ashafungiwa mechi 5. Au nao Simba alishindikiza kanuni ambazo ziliwekwa, zikiwa kanuni ambazo ziko sahihi, mtu umekosea utafungiwa tu. Kama waliona wao ni mchezaji bora ambaye atawavusha nchi ya ahadi, basi wavumilie tu, akifungiwa mechi 5 atarudi kwenye pichi. Simba ni beki yetu alishafungiwa mechi 5, matokeo tunapata, au vipi? Kwa hiyo sasa wao watafute sababu ambazo za kujishikia ambazo hazina maana. Kama ameonekana amefanya kitu ambacho hakina msingi, kama bodi ya ligi imeona, atakula adhabu yake. Hiyo haina mjadala. Mbona mchezaji wa Rais kashafungiwa tena mchezaji wa Singida? Nani wachezaji wa nani wa Mbeya City kashafungiwa? Basi yeye kama kile kitendo kinaonekana sio cha kiungwana, atafungiwa. Dirisha dogo lipo, kama wataona hafai basi wamwache, watafuta anaofaa.
Neno la kumalizia kwa wanasimba wanaopapalika na wanayanga waliotulia.
Wana Simba waliopalika ni wape pole, na kubwa pole yao ambalo ile ambalo nalisema muda wote kwamba klabu yao ipo katika nyakati ngumu sana, na huu ugumu unawatia wao wenyewe mashabiki na hao walifanya wanachama ambao miaka iliyopita, kwa sababu hawaeleweki kwa pamoja wanakiongea kitu gani. Labda lazima wajenge kitu kimoja ambacho kile kitawaonesha kwamba Simba kikubwa nacho kilio chao ni hiki. Lakini ikiwa kilio cha mchezaji fulani anahujumu timu, ikiwa kilio cha msemaji mbovu, kilio mzee Mangungu mbovu, hawezi kupata jibu ndani ya timu yao. Lazima watulie, wajue. Sijua sisi Simba tunaipenda. Nataka Simba wajiaminishe kwamba sisi tuko bora, ili tukiwafumua wasiwe cha kujishikia. Ukija Yanga Afrika cha kumalizia, wanachama tusijisahau, na wala sio wanachama bado tuje kulipa kadi zetu ili tuwe wanachama hai, ili klabu yetu ifanye vizuri zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.